Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Moja kati ya kitu ambacho kilionekana the big surprise ni namna ambavyo msanii wa kizazi kipya na Bongo Flava Sarafina aliapia katika jukwaa kubwa la Fiesta ambalo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni kilele tarehe 3 pale jijini Dar es Salaam. Wengi tunafahamu msimu wa Fiesta unavyokuwa, lakini pia inakuwa ni tegemezi na ni burudani kwa watu wengi sana. Sasa tumekutana na designers sehemu ambapo hizi nguo zilitengenezwa ambazo wamezivaa Sarafina kama unavyoziona hapo. Tutapiga nao story hawa, ilikuwaje idea na ni kwa nini waliamua kuishi na huu msalaba. Kuna kuwaga na kesi mbalimbali juu ya kashfa za dini, lakini pia namna ambavyo watu wanaapia. Je, imekuwaje dancers wake na yeye mwenyewe Sarafina wakaingia kwa namna hii? Amesifika sana kwenye ubunifu, aliingia akiwa kwenye cage akiwa Mwanza nyumbani kwao, lakini leo safari hii ameingia akiwa na mavazi ya namna hii. Tutapiga story na mafundi na designers wa kazi hii, lakini pia watatujulisha ilikuwaje na idea ilikuwa vipi. Labda nikianza na bosi hapa, naona kidogo uko busy na shughuli zako. Mambo vipi mzee?
Ah, fresh kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo mdogo mdogo.
Hebu nieleze kidogo idea ilikuwaje na nani ambaye alikupatia ni hii deal ya kufanya na Sarafina?
Ah, hili dili mimi nimepatiwa na bosi wangu, bosi wangu ndo dili kalitoa kwa Sarafina huko.
Okay.
Yeah.
Na kwanza wakati wa issue inafika aliwatafuta Sarafina mwenyewe au ilikuwaje?
Uongozi.
Uongozi wa Sarafina.
Yeah.
Okay. Na baada ya ninyi kupokea hii issue moja kwa moja kumwandalia mavazi kama haya, alikuja na idea kabisa au ninyi ndo mlimpa hii idea ya namna ya kuingia na hili vazi?
Idea kaka, sisi kama tulivyokuwa ma designer, si ndo tulimpa ushauri tukamdesignia namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa kazi yako ya kudesign, hii ni mara ngapi unapokea oda kama hizi?
Kaka, hizi oda nimeshazipokea nyingi sana, nimeshashonia watu wakubwa sana, watu mbalimbali, ila wale hatuwezi kuwataja majina.
Okay. Sawa, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, umemsikia brother hapa, ni moja kati ya mafundi kadhaa waliopo hapa na wanaofanya kazi kwa ushirikiano. Tizama nguo zikiwa tayari zimeshaandaliwa, anayesubiriwa hapa ni Sarafina tu kuja kuchukua na kwenda kufanya shows moja kwa moja. Mwamba aliniambia alipatiwa kazi na bosi wake. Kuna mwamba unamuona kasimama hapa kiwa bize kidogo na vitendea kazi kama kawaida. Atajitambulisha ni nani, lakini ilikuwaje deal hili imefika hapa na amefanya na watu gani, idea kwa ujumla ilikuwaje na mambo kadha wa kadha. Labda kabla sijahamia kwa bosi ama tuseme mkuu wa kitengo wa eneo husika, nirudi kwako tena mwamba. Kwa majina wewe unaitwa nani ama fundi nani, unapatikana wapi pia?
Mimi naitwa Fundi Samsoni, napatikana Tabata Chang'ombe.
Naam, unaitwa?
Fundi Samsoni. Napatikana Chang'ombe, Tabata.
Okay. Sawa, shukrani sana bosi. Naomba nizungumze na wewe bwana mkubwa hapa, bosi kubwa mwenyewe in charge himself. Blaza, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jack Designer Fashion, yeah. Yeah.
Tumeambiwa hizi ni nguo ambazo zinaandaliwa na ni maalum kabisa kwa ajili ya show ya Fiesta ya msanii Sarafina. Issue ilikuwaje mpaka mkafahamiana na Sarafina? Je, wewe unajuana na Sarafina au ni mtu ambaye unamdesignia nguo mara nyingi?
Kujuana na Sarafina sifahamiana naye sana kivile. Ya, sema tu uongozi wake ndio unafahamiana nao sana ni sana. Ya, kwa hiyo mpaka issue zikaja design kama hizi na idea kama hizi, ulikuwa ni uongozi tu uliniita mimi kama Jack Designer. Ya, wakaniambia kwamba bwana kuna kazi ambayo inatakiwa aondoke nayo siku ya Fiesta Sarafina mwenyewe mnyama. So basi mimi nilichokifanya pale nikakaa na uongozi pale. Kwa hiyo ndo nikashauriana nao ndo tukapata kitu kama hichi hapa.
Kwa nini mlichagua kuingia na majoho kama hivi na si aina nyingine ya nguo?
Unajua ubunifu ndo kitu muhimu sana. Unajua sawa tumezoea kuona watu wengi wanaingia na misalaba, lakini kuna utofauti ambao unauona kama hivi. Mwingine sio anaweza kaja na kala nyeusi, mwingine akaja na kijani, mwingine akaja na sisi tumeona tuingie na nyekundu. Itapendeza sana ya. Yeah.
Watoto wa kike ni miongoni mwa watu ambao wako very selective kwenye upande wa rangi. Mlimuhusisha Sarafina baada ya kuselect rangi hii au ni surprise hata yeye mwenyewe atakuwa surprised siku anavaa jukwani?
Kuhusu kala ya Sarafina, kwanza mimi Sarafina namfahamu sana. Kwa hiyo hanipi shida kuhusu kala, sijui Sarafina inabidi avae hivi, sijui hivi. Rangi yake yenyewe inaita. Wewe mwenyewe si unamuona Sarafina.
Ukimwangalia tunajua kwamba Sarafina akidumbukia kwenye nguo kama hii hapa anapendeza, akivaa vazi la aina hii hapa anapendeza. So kwangu mimi haikunipa shida sana kumchagulia kala, lakini mimi nimekaa chini nikaona kwamba hii kala itakuwa unyama sana kwa Sarafina.
Okay. Of course tunafahamu designers hasa wadogo wadogo hata wakubwa, mnafanya kazi na watu tofauti tofauti katika mazingira tofauti tofauti. Ugumu wa hii kazi ulikuwa wapi? Yaani nini changamoto ambayo mmekutana nayo? Labda tutoke kwako afu tuje kwa fundi hapa. Ugumu ulikuwa wapi kwenye hii kazi mpaka inakamilika?
Mimi kama mimi ugumu haukuwa mkubwa. Issue ni kwamba ugumu ulikuja pale ambapo, kwa sababu unajua unapokuwa mmekutana na uongozi lazima changamoto iwepo. Mwingine atataka kala hii, wewe design utapeleka kala hii, lakini bado kutakuwa mwingine anavutana, mnavutana, so mpaka inakuja kukamilika kwamba wanahitaji kala kama hii ni hatari sana. Kwa hiyo lazima kuvutana ulikuwepo. Kwa hiyo changamoto tulikutana nayo ndo kama hiyo, lakini haikuwa mbaya sana, mwisho wa siku tukafikia mwafaka. Ya, lakini kuhusu changamoto ya kufanya kazi kwamba ugumu, hapana, kwa sababu mimi ni mtu mzoefu, nishafanya kazi na wasanii wakubwa ambao wewe mwenyewe unawafahamu hapa Tanzania, lakini haturuhusiwi kuwataja kwa sababu tunaelewa mazingira. Ya wengi wengi sana, wengi.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo mafundi, designers na watu wengi wanakumbana nayo ni katika swala la malipo na makubaliano ya mteja wake. Wapo wanaolalamika kwamba wateja huwa wanawaumiza kwa sababu wanaenda kinyume na makubaliano wanaokuwa wamewekeana mwanzo, lakini wapo wengine ambao wanawalalamikia mafundi pia kuwa si waaminifu pindi wanapokuwa wanalipwa na kuzihitaji kazi zao. Umesema wewe hakukuwa na changamoto kubwa. Vipi kuhusu malipo?
Kwangu mimi malipo, kwa sababu uongozi wa Sarafina ni uongozi ambao unauamini, na sio kwamba nimefanya nao kazi leo tu. Nishafanya nao kazi nyingi sana japo kuwa hazija ya hivyo, lakini changamoto ya malipo kwangu mimi hapana, kwa sababu bro kwanza ni mtu ambaye nafahamiana naye sana. Ni swala tu la kuweka budget mezani, ananilipa tena, waga ananilipa kabla hata kazi sijamaliza.
Okay.
Ya.
Wanasema siku zote malipo ya uaminifu ni kulipa uaminifu. Kama yeye huwa anaamini kazi yako na kukulipa hata kabla hujamaliza kazi, je, wewe unakuwa mwaminifu kutoa kazi yake kwa wakati?
Ya, uaminifu lazima uwepo. Unajua mtu akishakupa hela yake lazima uwe mwaminifu pia na wewe, kwa sababu ukiangalia ndugu mtangazaji, mpaka sasa hivi mzigo ndo kama wapo unauona hapa, lakini labda tungekuwa tumechelewesha hata mzigo usingeweza kuona hapa, kwa sababu tumeweza kufanya ndani ya muda, na ukizingatia pesa nitakuwa tarehe 3. So kazi imekuja kwa wakati na kazi imeisha kwa wakati pia, so hatujamwangusha bosi wetu kiukweli.
Okay. Haya, tukiachana na Sarafina, namuona bosi mwingine pale chini, sijui naye tupige naye story mbili tatu, yeye tujue ni nani na anajihusisha nani. Kaka, mambo vipi?
Poa kabisa ise.
Kwema? Sawa. Ningependa kufahamu wewe hapa unaitwa nani na unajishughulisha na nini pia, maana tumewakuta wote mkiwa ofisini.
Okay, mimi kwa jina naitwa Danford au Siono unaweza kaniita hivyo. Mimi ni fundi pia ni fundi mkuu msaidizi.
Okay.
Kwa mawazo yanapokuja tunakutana na bosi, tunajadili, tunatoa kitu kinachoeleweka.
Okay. Siku mnapokea hii oda na ofa kutoka kwa Sarafina, wewe kama fundi mkuu msaidizi ulijisikiaje?
Nilisikia furaha sana kwa sababu kwanza ni tushazoea kuwatengenezea wasanii wengi wakubwa wakubwa. Sana sana, yani watu wanakuja, yani wanakuja wanatufuata, bwana nyinyi tunataka kufanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo kitu kama hicho ikija inakuwa ni furaha sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunajua kwamba kazi yetu inajulikana sana. Kwa hiyo tunajitahidi, tunafanya kazi kwa wakati ili tusiharibu kazi.
Naamini wewe kama ni fundi mkuu msaidizi ama tuseme kama ni kiongozi msaidizi kwenye hii kambi, basi utakuwa na jibu la swali ninalotarajia kukuuliza. Pindi oda kama hizi zinapokuja, utaratibu gani ambao mmeuweka ninyi ili kufanya kazi na mtu, hasa kazi za kundi kama hizi? Tumeona Sarafina anakuwa na dancers wake na ndio ambao wanakuwa wanavaa hizi nguo. Utaratibu wenu upoje sana mnapopokea oda mpaka kukamilika?
Utaratibu kwanza huwa tunakaa chini kwanza na muhusika mwenyewe, tunajadili anataka kitu cha aina gani. Tukishapata mwafaka sisi ndo tunakaa sasa, tunatafuta material. Tukishapata material tunaanza kuandaa moja baada ya nyingine, lakini kabla ya yote huwa tunaanza na muhusika mkuu, ile nguo yake tunaidesign. Tukishaona imekaa vizuri ndo tunaanza sana za wengine hawa pembeni tunawatengenezea zinakaa vizuri na kuwa kitu kimekaa poa, kwa sababu huwezi kuanza na wadogo wakati huyu wa kwanza ambaye ndio mhusika mkuu afu akavurunda, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo lazima tumtengenezee kwanza kitu kikae fresh, ndo hawa wengine nao wanafuata. Lakini hatuwezi kufanya eti kwamba kwa sababu hawa ni wadogo tuwafanyie Haraka haraka, hapana. Lazima tufanye kwa mwendelezo, yani kwa kufuata process zote ambazo zinahitajika kwenye ufundi.
Okay. Kwa hapa ofisini kwenu, kwa mfano hizi nguo ni kwa ajili ya dancers pekee au ni hata Sarafina huwa atazivaa hizi hizi siku ya show yake?
Hizi zinazoonekana hapa ni kwa ajili ya dancers. Ya Sarafina ni huwa tunasema ni surprise. Huwa hatuwezi kuiweka hewani hewani haraka haraka. Kwa hiyo yeye akija anafika anachukua tu mzigo wake, yeye mwenyewe ana enjoy kitu ambacho tumemtengenezea. Lakini hawa dancers ndio kitu inaonekana kwa sababu tunajua macho ya watu. Kwa ni afu ni brand kubwa, haiwezi kusema labda kila mtu akipita aone. Hapana.
Sawa, imekuwa ni bahati sisi kupita ofisini kwenu. Ngoja nirudi kwa mwamba ambaye tulianza naye hapa. Eti bwana kaka, of course ni hakuna kitu chenye furaha kama kushuhudia jambo kubwa eneo ambapo upishi unafanyika, maandalizi hufanyika na ndipo ambapo ngoma inaandaliwa. Kwa upande wako wewe kama fundi, pindi bro ama mkubwa wako wa kitengo alipokuambia tuna kazi fulani, kazi fulani, wewe ulipokeaje kwa mara ya kwanza na ugumu ulikuwa wapi kwenye kupata nguo ya namna hii?
Kwangu mimi sikuona kama ni changamoto kwa sababu hizi kazi nimeshazifanya sana. Si ni madesigner, hizi kazi tuna uzoefu nazo, hatukushtuka wala nini. Yaani tulivyozipokea hivi kazi ya Sarafina sawa, kwa sababu tumeshafanya kazi za watu wakubwa sana tofauti na Sarafina, ya. Kwa hiyo mimi sikuona changamoto yoyote.
Inasemekana mara nyingi madesigner wanapokea oda, lakini kazi kubwa mnaifanya ninyi mafundi, afu wao wananyoosha miguu na kuchukua mpunga mrefu. Kwenu ilikuwaje hapa ama ipoje katika kijiwe chenu ama tuseme ofisini kwenu? Ushirikiano kwa ujumla ukoje?
Yaani ushirikiano wetu, designer mwenyewe ndo fundi mkuu. Kwa kinyosha kitu amenyosha kinatoka vizuri sana. Unaona? Na sisi tukishakihakikisha kitu kiko poa kiko poa. Kinapigwa pasi pale, ngoma inakuwa kwenye enga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nini matarajio yako kwa mbeleni? Je, tushuhudie ama tutegemee kukuona ukifanya kazi kubwa zaidi ya hizi au unalizika kufanyia hapa bro?
Hapana. Mimi siwezi kufanya kazi hapa, nataka nifike mbele kabisa nishonie watu wakubwa. Unaona? Yaani mimi sijalizika kumshonea Sarafina, sijui nani, ila bali kwangu ni faraja kubwa kushonea watu wakubwa kama hao. Yeah.
Sawa, turudi kwa Jack Designer, wazee wa kupiga hela, lakini kinyume na mafundi watu wanasema. Nikirudi kwako bosi wangu, kwa hii oda ama kwa mzigo kama huu, hapa mlipokea oda ya watu wangapi kwa mfano kwa haraka haraka?
Kwa sababu ukiangalia dancers wako 1 2 3 4 5, tulipokea oda ya watu watano, lakini 2 ni surprise pia.
Okay. Kwa hizo mbili ni kwa ajili ya mhusika ambaye ni Sarafina mwenyewe.
Yeah.
Okay. Na asilimia kubwa wateja wenu hasa ni jinsia gani katika ofisi yenu hii? Je, huwa mna design sana nguo za kiume au hata za kike huwa zina designiwa hapa?
Mimi kama mimi asilimia kubwa sana Jack Designer kama Jack Designer. Ya, oda nyingi tunazopokea ni wasanii sana wa kiume. Ya, japo kuwa na wa kike pia tunafanya kama unavyoona vitu kama hivi vya Sarafina. So mimi oda inayokuja mimi nasepa nayo yani kiubishi yani. Ya, sichagui kwamba hii oda imekuja ni ya kiume, kwamba hii oda ya kike siwezi, hapana. Unajua ukishakuwa designer ya lazima uwe mtu mbunifu kinoma yani.
Okay.
Ya.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe unafanya ubunifu wa mavazi yote, si ya kike wala si ya kiume.
Ya, mimi na design nguo zote za kike, za kiume. Ya, hivyo yani.
Wanasema kila designer huwa ana sehemu ambayo anakuwa very comfortable. Ni nguo gani hasa ama ni wateja gani hasa ambao unafanya nao kazi kwa uhuru zaidi kati ya jinsia ya kike na kiume?
Ndugu yangu ya kiume na enjoy sana. Ya, na enjoy sana. Ya.
Kwa nini wa kiume unaenjoy sana?
Wa kiume unajua wanaga mambo mengi. Ya, wanaga mambo mengi kabisa, wanaga mambo mengi. Lakini wateja wa kike yani wabishi kwanza yani. Yani mpaka uone kwamba nguo kaikubali. Designer kama designer una mbona hiki kitu kimekaa, lakini yeye akija kuvaa mara si fanya hivi, fanya hivi. Lakini za kiume fresh kabisa, wateja wa kiume wasumbui. Ya, na enjoy pia nikiwa nafanya kazi ya kiume zaidi.
Okay.
Ya.
Sawa, tukirudi kwenye entertainment, kiwanda chetu cha burudani, mbali na Sarafina, msanii gani ambao ninyi kama ofisi yenu mnatamani sana mje mumvalishe siku moja?
Kwa Tanzania hapa au nje ya Tanzania?
Tanzania.
Tanzania bwana, sidhani kama kuna msanii ambaye sijawahi kumvalisha.
Sure.
Sure kabisa.
Sasa inakuwaje, mbona hawa hawaku acknowledge?
Mimi nahisi tu ni taratibu zao wasanii kama sana. Unajua msanii mkubwa unaweza ukatengeneza nguo afu bado sijui unaelewa anachomaanisha.
Utaelewaje hujasema?
Ya. Unajua wasanii wakubwa bwana tunapata nao changamoto kubwa sana. Unajua, yani kiufupi kwangu mimi sidhani kama hapa Tanzania kuna msanii ambaye sijawahi kufanya naye, msanii mkubwa hapa labda tu Marioo. Yeah.
Okay, kwa ni ina maana kwenye orodha ya wasanii wakubwa unatamani ufanye kazi na Marioo kwa sababu hujawahi kufanya naye.
Marioo kwanza namkubali, kwanza mwanangu kichizi yani. Na namuelewa kinoma, sema tu ni muda. Unajua hivi vitu vina muda. Ya natamani kufanya naye sana hata leo yani kiitwa tu mimi naua kabisa.
Okay.
Ya naua kabisa.
Sawa. Na ni kazi ya msanii gani ambayo uliifanya kwa uhuru zaidi pamoja na mafundi wenzio hapa ambayo unasema da, nikikumbuka ile kazi ilikuwa unyama sana?
Kumtaja sasa huyo msanii ni issue kidogo, japo kuwa
Na tupe mazingira ilivyokuwa.
okay, mazingira ni kwamba hiyo oda ilikuja kwanza ni muda ambao ulikopo huyo msanii nakumbuka alikupo na show Mwanza. Sawa, alikupo na show Mwanza, lakini mazingira yetu jinsi tulivyofanya kazi ilikuwa ni magumu sana kwa sababu oda ilikuja, yani show ilikuwa kama kesho, oda tukaipokea usiku. Kwa hiyo ilibidi siku hiyo tukeshe pia kwa sababu ndege ilikuwa inaondoka kitu kama saa 4 hivi asubuhi. Ya kwa hiyo tulijitahidi tukafanya kazi usiku kucha, tukafanikiwa kumaliza, wahusika kaja kuchukua, basi mzigo akakwea pipa hadi Mwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa ni oda ambayo ili came late lakini pia mkaikamilisha kwa wakati.
Ya, japo kuwa watu tulikuwa tunashona yani hatuelewi tunasinzia, lakini kwa sababu ni kampuni kubwa na mafundi pia ninao ambao wanajielewa na wanajua nini wanachokifanya. Ya tuliua kiukweli, tuliua.
Okay. Ni kitu gani ambacho unajivunia hasa kwa mafundi ambao huwa unashirikiana nao ofisini kwako ambacho unasema nikisema tu da mafundi nikienda sehemu fulani huwa kitu ambacho anajivunia kiongozi wao ni kitu fulani? Ni vitu gani hasa ambavyo unaweza ukajivunia vyenye utofauti na mafundi wengine kutoka kwa mafundi wenzako?
Kwanza mimi nachokifurahia kwa mafundi wangu, kwanza unajua tunaishi kama familia. Kwa hiyo watu mkishaishi kama familia lazima kazi ifanyike. Kwanza mimi na enjoy nikiwa hata sipo kazi zinafanyika kwa sababu kuna meneja msaidizi hapa. So anaelewa anachokifanya na anajua nini anachokifanya hapo ofisini. Kwa hiyo kazi huwa inakaa vizuri na huwa tunakaa vizuri meza moja, tunakubaliana kwamba kazi inatakiwa ifanyike hivi, hata kama sipo anajua kujiongeza na kazi inaenda vizuri kabisa.
Na okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanaamini katika burudani lakini pia wanapenda kupendeza.
Mimi kwangu mimi nawaambia kwamba waje ndani ya Jack Design na Fashion, sisi tunapatikana Tabata Chang'ombe. So watapata kazi nzuri sana. Yawe sijui mtu wa serikalini, yawe msanii, sijui nani, yani yoyote tu. Ya, pia Bongo Movie napo huko tumepitia pitia wengi sana hivyo yani.
Okay. Sawa, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, as I told you, I think unaweza ukashuhudia hii outfit ambayo imeandaliwa hapa. Ni designed special kwa ajili ya dancers pamoja na crew nzima ya Sarafina kupitia Fiesta 2022 ambayo ni kilele kinafanyika pale Leaders Club. Nadhani ulishuhudia namna ambavyo watu wameingia, na hapa ndipo ambapo chimbo ama chanzo cha vazi lile ambalo ulimwona nalo Sarafina pamoja na dancers wake lilipotokea. Hii ni ofisi ya eneo ambalo inapatikana ni Tabata Chang'ombe. So whenever you want the outfit like this, you can contact them through the number which passing down over there. Unaweza tukawasiliana kwa urahisi zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.